Johncena Silver ndo walikuwa anakupatia oda wapige watu wavunje vunje hivi, ama ulikuwa unatumia akili zako mwenyewe?
Sometimes ilikuwa orders, but sometimes nilikuwa natumia like unaangalia long lasting ya kitu.
Sasa
So unajua Johncena tulikuwa tunaweza fanya kazi mara mbili ama mara tatu kwa wiki.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi ambayo nafanya ni amazing sana, na nashukuru sana sababu support ambayo mmenipa, yani nashukuru zaidi sababu mmenifikisha level ambao mimi mwenyewe sikuwa nafikiri kama nitafika. Nazidi kusubscribe kwenye channel yangu na pia zidi kusubscribe to Lamonike TV, na pia mshikaji fulani wa nguvu hapa aseme jina lake alafu tuzidi kuendelea. Au vipi, mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko good?
Niko fiti.
Wewe ni bouncer lakini mbona ongea slow bana, ama ukiwa bouncer ndo unabeba watu hobera hobera kwa kuongea ni mdogo mdogo tu.
Kwani kuongea, watu wanabeba kuongea.
Anyway, so hebu jitambulishe watu wajue wewe ni nani, unafanya kazi gani kama hivyo sasa.
Oh, naitwa hapa Amimo.
Yeah.
Kazi yangu ni hiyo ya security. Nafanya security ya kuhire per day, unaweza ni hire for affordable rates. Unaweza fikia hapa
Okay, so
niweke business number ama
haina tatizo, tutazidi kusonga mbele. So umesema we ni security ni wa kuhaya, na nakumbuka vizuri sana ushaifanya kazi na Johncena Silver kama bodyguard wake, na sijui kama alikuwa amekuhaya ama alikuwa anakulipa kimwezi maybe.
Johncena tumefanya naye, ni mtu mzuri lakini ana mchezo mchezo pia.
Okay, hebu nijibu swali langu mwanzo alafu kabla sijafika hapo nauliza, alikuwa anakuhaya kimwezi ama alikuwa anakulipa kimwezi ama kwa maybe kwa siku hivi akisha kuhaya?
Yeye tulikuwa tunakaa naye kwa siku.
Ya, okay, siku.
Tulikuwa tunamalizana hapo hapo.
So unajua sasa hivi nadhani hamwaki pamoja na nimesikia fununu sana kuna watu kibao walikuwa na complain kidogo, lakini sio unajua binadamu pia wakosi cha kusema.
Complain.
Walikuwa wana complain kuwa unabeba watu hobera hobera. Okay, kwanza kabla sijafika hapo, ni kitu gani ambacho kilifanya siku hizi najua kabisa mwaki na Johncena, ni kitu gani ambacho kilifanya siku hizi hauko pamoja na Johncena?
Unajua kazi ya Johncena ilikuwa casual.
Yeah.
Lakini hata si unaelewa, heri ukuwe na shilingi moja na unajua itakaa mwisho wa mwezi itakuja. So nilipata kazi yenye nimeandikwa.
So ina maana Johncena alikuwa anakulipa fedha ambazo maybe azinge kukimu kimahitaji, yani akizinge kimu mahitaji yako, ama unamaanishaje brother? Ukisema sijui kazi yake ilikuwa cash au nini?
Si hata mambo na kumaanisha, ndio ushasema.
Nimesema nini?
Hujui kitu umesema, wewe mwenyewe hujielewi.
So okay, hebu jibu swali langu brother. Na okay, mko in good terms maybe na Johncena?
Johncena tuko poa. Tunagoteana ni hivyo tu, but biashara business wise.
Okay, tangia maybe mwache kufanya kazi na yeye. Ashai kutafuta maybe because ashai kutafuta kwambie, oh bro, unajua mazee mimi nakuhitaji kama bodyguard wangu, maana leo naenda sehemu fulani ambayo mimi naogopa sana, utakuja twende naye, maana siku hizi naona kama ana bodyguard kabisa.
Kwa zile ujuzi nilimpatia najua sahii ako sawa juu nilimfunza mfunza karate kidogo asikue nini hivi hivi. Unajua mdozi pia saa zingine naweza umana inishinde mtu mmoja, lakini mdozi akishika huko mimi nishike huko.
Oh, so in short uliridhia kazi ambayo, yani uliridhia sana ku work pamoja na Johncena Silver, ndio kitu ambacho unaweza sema, sio?
Kwa kazi lazima kuwe na juu chini. Siwezi sema niliridhika ama sikuridhika, lakini tulifanya kazi. Tulifanya kazi.
So ni changamoto gani ushaipatana nazo ukiwork na Johncena Silver?
Changamoto ni maybe saa zingine tunaenda watu wanatu overpower yani.
Yeah.
Watu wanatu overpower lakini si ujaribu. Ikienda sana tuna protect tu kamera yetu na
Na nikirudi nyuma sasa nisungumzie kitu moja ambacho nilikuwa nimesema, watu wengi sana walikuwa na complain, oh, ulikuwa unatumia nguvu mingi kuliko akili. Hivi ni kweli bro?
Akili kwa ukweli mimi sina akili. Akili nafanyia nini?
Una akili kabisa bro.
Natafuta pesa na nguvu sasa niko nayo. So hiyo nguvu yangu ilikuwa inaniletea pesa.
So So nikuulize bro, so in short, yani utaki kutumia akili kabisa kwenye kazi, utumie maarifa, ni utumie nguvu?
Kazi ya ubonsa, akili hapo haitakikani. Unafanya kile umeambiwa. We do orders.
So in short, Johncena ndo alikuwa anakuambia fanya hivi na hivi, beba watu juu juu, wapige chini, nini nini.
Yeah, so unaeleweka. Unajua ukikaa pale kazi ya security mi nimeisomea, ha? You are supposed to protect your client.
Yeah.
Hata kama ni risasi ilikuwa inaenda kumpiga, you are supposed to cover the, yeah, hiyo unafaa kupigwa hiyo risasi instead. Yeah, asipigwe. But so unajua kupigwa risasi na ina depend na pia like unaangalia long lasting ya kitu. So unajua Johncena tulikuwa tunaweza fanya kazi mara mbili ama mara tatu kwa wiki na hiyo pesa, lakini sahi kwa mwezi at least.
Okay, naomba unijibu swali langu brother. Nauliza hivi, Johncena Silver ndo alikuwa anakupatia oda wapige watu wavunje vunje hivi, ama ulikuwa unatumia akili zako mwenyewe?
Sometimes ilikuwa orders, but sometimes nilikuwa natumia.
Sasa so in short, Johncena Silver, okay, ngoja niseme. So Johncena Silver alikuwa anapatia na oda mtu apiwe.
Yeah, si unajua ni kazi lazima tu nifanye bana.
Lakini sasa unajua yeye alikuwa kwenye kamera, anajua kabisa watu walikuwa wanaangalia kazi ambayo anafanya. Sidhani hata mimi mwenyewe nilikuwa naangalia, sikuwahi muona akikwambia piga mtu. Ama mkiwa nyumbani hivi kabla mjafika kwa kazi.
Si unajua before tuende kazi, tushaongea of course, ha? Tushaongea.
Yeah.
So hizo ni unajua venye kazi itaenda for the all of the day. Yeah. So si kuna vitu zingine ungoji uambiwe. Mwenye macho ambiwi tazama.
Okay, asante sana bro. Na kando na kazi unafanya kitu, kando na kazi ya security unafanya nini maybe watu wajue?
Kando na hiyo kazi ya security, niko na YouTube channel.
Yeah.
Nafanya pranks. Nafanya pranks. Na pia yani si pranks peke yake.
Yeah.
Hiyo channel naweza weka comedy nini, it's like a TV. Naweza weka just kitu yote tu, yani inabamba, yani content tu.
Yeah.
Yeah.
So channel yako inaitwaje angalau watu waende kusubscribe, angalau uzidi kupanda, yani uzidi kupanda juu kidedea kabisa.
Oh, channel yangu inaitwa Amimoh Pranks ama Amimoh TV. Ni Amimo inaisha na OH. Kuna time nimeambia watu wa subscribe channel yangu. Then kuna Mimo ambayo ni channel yenye imegrow sana. Hiyo imekula subscribers wangu wengi sana. So yangu yenye ni Amimo inaisha na OH. AM ni spell yote MOH AMIMOH Amimoh Pranks ama Amimo TV.
Yeah, no problem. Yeah. Okay, so kando ni kuna kitu ambacho nilikuwa ni karibu nisahau kidogo. So nguulize bro. Utaweza taka tena kuwork na Johncena Silver? Akikwambia, ah, bro, mi nataka leo tu work pamoja, uache kazi yako ambayo unafanya ya mwezi, uje nitaweza ongeza mshahara, utaweza kubali maybe?
Kama mshahara si ni pesa tu, kama mshahara imeongezeka ni pesa hiyo tu. Mi wera ni wera.
Okay, so okay, umekuja vizuri brother. So umesema mshahara ukiongezeka. Umesema ulikuwa unataka pesa ambayo ni ya mwezi, lakini sasa umesema akiongeza mshahara utarudi kwake. So unamaanishaje maybe brother?
Si unajua kwanza pesa unapewa kila siku, yani unatumianga kama mvuvi. Unajua mvuvi hutumia pesa vibaya sana, juu amejua kesho samaki bado ziko baharini. So elewa.
Yeah.
So hiyo kulipwa kila siku alikuwa ananizoesha vibaya.
Sasa bro, unajua kuna kitu ambacho nimeona wewe unataka upendi sana kulipa maybe mshahara kwa siku. What if akwambie bro, mazimi natamani sana kuwork na wewe, nataka nifanye kazi na wewe kabisa. Lakini sasa nitakulipa, nitakuwa nakulipa kwa mwezi. Utakubali?
Kitu kama hiyo ni nzuri, lakini mi sasa naangalianga long lasting ya kitu. So labda to sign contract then nilipwe kwa mwezi. Hiyo inawezekana.
So in short utakubali?
Nitakubali hiyo.
Okay, in short yani Johncena Silver ni mtu ambaye ni mzuri ukimwangalia, ama ni mtu ambaye mnazenguana sana mkifanya kazi pamoja?
Unajua mdozi huwezi zoea sana, but siwezi sema ni mtu mbaya.
Okay, manze, asante sana kwa muda wako, nimeenjoy sana kupiga story na wewe na nimeenjoy sana sababu wewe ni mtu ambaye unajibu maswali vile ilivyo, na nashukuru sana bro kwa muda wako na najua kabisa wa mafans walikuwa wanangoja sana hii story msikie kwa nini Amimo ni mtu ambaye anafanya security fulani amazing sana, ni mtu ambaye ana magufu yake, mtu ukimwangalia ni amejaza kabisa. Sasa ni mtu mzuri sana. So enda pia pale kwenye channel yake Amimo Pranks, subscribe maze, na yeye bado azidi kupanda pia. Ukihitaji security bodyguard fulani hivi amazing, mtu ambaye amejaza kinyama, ni huyo hapa sasa, unajua. Na alafu usikose kusubscribe kwenye Johncenasilver TV. Leo unajua hajakuwa kwenye nyuma ya kamera, angekuwa nyuma ya kamera angezengua kweli. Anyway, nyuma ya kamera mtu mbadi, nikizungumzia mtu mbadi ni Liki mwenyewe, mtu mngori sana. Alafu wakishirikiana na mtoto fulani, mwanadada fulani amazing sana anaitwa Mercy D Boss. Mercy D Boss leo amekuja kushikilia Johncena. Oh yeah. Hii imekuagiza kidogo lakini ilibidi tu tupige kazi mazee. Shukrani sana mazee. Bye bye bro. Bye bye bro. Asante kwa muda wako brother.
Ah, fiti.
Fresh.